Mkuu wa chuo cha New Mafinga and Allied Institute anawatangazia kozi ya uuguzi na ukunga kwa ngazi ya cheti na diploma na kozi ya ustawi wa jamii kwa ngazi ya cheti na diploma kwa muhula wa mwezi Machi na Septemba 2020 2021.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Okay, ligi nchini Uingereza imeweza kuisha leo ikiwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, ambapo mabingwa walikuwa wamekwisha fahamika ni Liverpool anayeshikilia nafasi ya kwanza, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na wale ambao walikuwa wanaigombania top 4 pamoja na wale waliokuwa wanaona kabisa wanaenda kushuka daraja, nani atashuka daraja, nani atapanda, imeweza kufahamika leo baada ya michezo yote kuweza kukamilika na ligi kuwa imeweza kukamilika siku ya leo, ambapo klabu ya Manchester United imeshikilia namba 3 baada ya kuweza kuibugiza klabu ya Leicester City ya nchini Uingereza goli 2-0, ikiwa ni katika mchezo wao wa mwisho kabisa. Chelsea naye ameweza kushinda goli 2 pia kwa nunge, lakini ameweza kubaki katika nafasi yake ile ile ya 4, na pamoja na Manchester United ameweza kushika namba 3. Namba 2 inashikiliwa na Manchester City, lakini pia namba 1 ni mabingwa wa klabu hiyo wa ligi hiyo mwaka 2020 ambao ni klabu ya Liverpool. Lakini pia kubwa zaidi, wale waliokuwa wanagombania kushuka, kupanda daraja na kushuka wameweza kufahamika pia. Klabu ya Aston Villa wao wameonyesha kusherehekea zaidi kutokana na matokeo ambayo wameweza kuyapata ya leo ya kuweza kudraw kati ya kuweza kudraw goli 1-1 na kuwafanya wao washindwe kushuka daraja na kuweza kushika nafasi ya 17. Wachezaji wa timu hiyo walionekana kuwa na furaha kubwa kubwa zaidi baada ya kuweza kujitoa katika kitanzi hicho au kuweza kujitoa katika shida ambayo walikuwa wanaiona kwa muda mrefu, na wataweza kuendelea kucheza ligi hiyo ya nchini Uingereza. Furaha imekuwa ni kubwa sana, lakini pia Watanzania nimewaona Watanzania wengi pia wakiweza kufurahia baada ya matokeo hayo ya klabu ya Aston Villa kuweza kuwa nafasi ya 17 na kufanya pia mchezaji kutoka nchi ya Tanzania Mbwana Ali Samatta kuweza kuendelea kukipiga katika ligi kuu nchini England na kufanya pia mashabiki wa Aston Villa kutokea Tanzania kuwa na furaha kubwa kubwa zaidi, ukiachana pia na kocha wa timu hiyo kuonyesha kuwa pia naye ana furaha nyingi nyingi zaidi. Goli la kudraw ambalo limeweza kufungwa kutokea katika klabu hiyo ya Aston Villa aliweza kushinda Jack Grealish baada ya kuweza kuachia mkwaju mkubwa sana na kuweza kuingia katika nyavu na kuwafanya Aston Villa kuwa na furaha furaha sana. Hii inaitwa Alama Online TV. Kwa story hizi na story nyingine nyingi, usisite kutucheki kupitia Instagram account yetu Alama Online TV, YouTube Alama Online TV, Twitter na Facebook tunapatikana hivyo hivyo pia Alama Online TV. Mimi naitwa Fizo Famous, kwenye Instagram account yangu napatikana kama Voice of Fizo _211, na kwa safi zaidi tukicheki na pale kwa ajili ya kuweza kupata update nyingi nyingi zaidi. Asante.